Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rukia Mohamed Mrisho, ni mwalimu wa fani ya uvuvi na bahari katika Chuo cha Mafunzo ya Amali Makunduchi. Hapa kama mnavyoona ni banda la Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ambalo tuko maonyesho ya Nane Nane kwa sasa. Leo ikiwa ni siku ya 8, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Hapa tuko Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Mamlaka ya Mafunzo ya Amali imeanzishwa makusudi kwa ajili ya kuja kusolve matatizo ya vijana ambayo ni ajira. Na kwa mpaka sasa tuna vyuo vitano ambavyo kwa upande wa Unguja tuna vyuo vitatu na kwa upande wa Pemba tuna vyuo viwili ambacho vinapatikana Daya na Vitongoji kwa upande wa Pemba, na kwa Unguja mkoa wa Kaskazini tuna chuo ambacho kiko Mkokotoni, na kwa upande wa Kusini tuna chuo ambacho kiko Makunduchi, chuo cha mafunzo ya amali ambacho kiko Makunduchi, na mjini tuna chuo kiko Mwanakwerekwe. Hapa ni chuo cha mafunzo ya amali Makunduchi ambacho kinatoa fani ya uvuvi. Miongoni mwa fani ambazo zinatolewa kwenye chuo cha Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Makunduchi ni fani ya uvuvi, ambayo kama mnavyoona hapa tuna bidhaa tofauti tofauti za uvuvi. Kwanza, mwanafunzi akija kusoma kwenye Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Makunduchi, tunamfundisha jinsi ya usalama baharini, tunafundisha jinsi ya uvuvi halali, zana halali na haramu za kiuvuvi. Tunamfundisha mwanafunzi jinsi ya kuendesha boti ndogo ndogo na jinsi ya kufanya maintenance. In case anatoka anaenda kufanya uvuvi, aweze kama kutatokea tatizo lolote aweze kujilinda. Pia tunamfundisha jinsi ya kushona nyavu na mambo mengine. Pia tuna fani tunasomesha seaweed farming, yani kilimo cha mwani, ambayo kwenye kilimo cha mwani kuna mambo tofauti tofauti tunamfundisha mwanafunzi. Pia kwenye sekta ya uvuvi tunamfundisha mwanafunzi swimming and safety at sea, jinsi ya kuogelea na jinsi ya kufanya usalama baharini. Usalama baharini wake yeye pamoja na abiria wake au labda crew wenziwe ambao wakienda kuvua. Tunamfundisha jinsi ya kutumia life jacket na vifaa vyote vya usalama kwenye bahari. Pia tuna radio phones ambazo tunakuwa tunatumia kwenye bahari. Kama tunavyojua simu za kawaida hizi mobile phones zinakuwa kwenye bahari hazishiki network. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia radio phones kwa ajili ya kutoa taarifa kwenye makao makuu. Kama tukitaka kuondosha boti, kinavyotakiwa kila boti ikiwa inatoka tutoe taarifa kuwa tunaondoa boti, kuna wanafunzi wangapi, captain wangapi, wapishi wangapi, ili kujua usalama na wao wajue kama kuna boti imetoka, in case kutakuwa kuna shughuli yoyote ya kiuvuvi au labda kuna watu karibu wanaogelea, kuwalinda isije kawa sisi tunapita na boti letu tukafanya uharibifu wowote. Pale ni miongoni mwa wanafunzi wetu akiwasha mashine. Tunamfundisha jinsi ya kuendesha vyombo vidogo vidogo na pia tunamfundisha jinsi ya kufanya maintenance kama inavyoonekana. Pia kuna mashine tunamfundisha mwanafunzi wetu, wanafunzi wetu jinsi ya kuoperate vyombo vidogo vidogo pamoja na kufanyia maintenance. In case kunatokea dharura yoyote, mwanafunzi wetu kama mvuvi au labda mtu wa doria ameenda kufanya doria, kuna dharura yoyote imetokea kwenye boti, anaweza kufanyia maintenance ya haraka haraka. Kwa hiyo tunawafundisha wanaweza kufungua boti zetu na wanaweza kuzirekebisha. Pia tuna dhana za kiuvuvi. Tunamfundisha mwanafunzi kama dhana za kiuvuvi inaweza ikawa dhana halali, lakini ukiitumia kiharamu inaweza ikawa ni dhana haramu. Kama kuna nyavu, kuna baadhi ya nyavu ni halali lakini ni haramu kuvua kwenye kina cha maji fulani fulani. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa kokoro. Kuna kitu kinaitwa kokoro. Uvuvi wa kokoro ni halali lakini pia ni haramu. Inategemea na sehemu ambayo utakuwa unafanya. Kwenye bahari kina maji marefu unaweza kufanya kokoro na isiwe tatizo, lakini kwa maji mafupi unaweza ukaharibu mazalia ya bahari na ukaharibu ecosystem nzima ya samaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amani Othman Alilu, nasoma ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Mafunzo ya Amali Makunduchi na najifunza fani ya uvuvi ambayo imejigawa katika nyanja tofauti tofauti. Na hapa nilipo sasa hivi nimevaa life jacket ambalo tunakuwa nalitumia Wakati tukiwa tunaenda baharini. Mara nyingi life jacket au kwa kawaida life jacket inatakiwa tulivae wakati tu tunapoingia kwenye maji tukienda baharini kuvua. Lakini wavuvi wengi wa mitaani hawana elimu, wanakuwa hawavai haya life jacket, na kwa sababu sometimes wanakuwa yani hawana hivi vifaa au hizi equipment za kutumia wakati kwenda baharini. Na hii life jacket kama unavyoona inakuwa inatusaidia wakati wa dharura. Kama tunavyoona hizi zinakuwa ni taa zinawaka wakati wa jua kali, ambazo zinaitwa reflective. Na hii tunaiona hii inakuwa hii ni firimbi ambayo whistle ambayo inatumia kwa hapa inakuwa haiwezi kutoa sauti kubwa, lakini tukiwa baharini inakuwa inatoa sauti kubwa kwa sababu maumbile yake hasa ni ya kwenye maji. Na hii tunaona hapa nyingine, hii tunaona hapa ni kamba ambayo inakuwa tunaitumia pindi tukiona mtu au chombo kinakuja kwa ajili ya kutuokoa, ambayo inakuwa tunamtumia hii, alafu yeye ndo anakusaidia kwa ajili ya kuokoa au uokozi.